Mwenyekiti wa Bodi ya Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, Angelina Ngalula, amezitaka kampuni zote za Kitanzania zitakazoshinda zabuni ya kushiriki katika mradi wa bomba la mafuta na gesi kutoka Uganda hadi Tanzania kuhakikisha zinapata vyeti vya kimataifa vinavyohitajika katika eneo la afya, usalama wa vyakula na mazingira. Ngalula ameyasema hayo leo wakati akifafanua maazimio yaliyofikiwa katika kongamano la mafuta na gesi kati ya Tanzania na Uganda lililofanyika Novemba 27 na 28 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambalo lilikutanisha wafanyabiashara zaidi ya 600 kutoka Tanzania na Uganda. Ngalula amesema maelekezo hayo ni moja ya makubaliano kupitia kongamano hilo la wafanyabiashara, ambapo maazimio kadhaa yamefikiwa ikiwemo suala la ushiriki wa wafanyabiashara wadogo katika mradi huo, eneo la afya, usalama wa vyakula na mazingira, pamoja na kueneza fursa na uelewa kwa umma kuhusiana na mradi huo.
Tayari EWURA anayo kanzidata, database anayo. Watu wote ambao wanahitaji kusupply au kutoa huduma kwenye mradi wameshajiandikisha EWURA. Kwa hiyo kazi itakayofuata ni sisi sasa kwenda EWURA na kukaa nao na kuangalia nani akae juu, halafu mnyororo utengenezwe namna gani. Hiyo itakuwa ni hatua ambayo sisi kama sekta binafsi tutakaa na EWURA, tutakaa na TPDC, tutakaa na wizara ili kuhakikisha kwamba tunakuja sasa na utaratibu wa kutengeneza hii minyororo. Na mradi huu ni lazima uzingatie mambo ya afya na usalama wa mazingira. Sasa mtu yoyote au kampuni yoyote ambayo itashiriki kwenye hili, ambayo inataka kushiriki kwenye mradi huu, hiki ni kigezo muhimu sana. Yaani ni lazima wafanyakazi wako na kampuni yako iwe ina hivi vigezo, iwe watu wafanyakazi wamefanyiwa training katika hili eneo, lazima kuwe wana mafunzo katika hili eneo. Sasa je, ni kampuni ngapi za Kitanzania ambazo zina hivi vyeti vya usalama na afya na mazingira? Ni wafanyakazi wangapi katika makampuni yetu ambao tumewapa mafunzo haya? Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayetusikiliza anayetaka kushiriki kwenye huu mradi, na kwa kuzingatia kampuni ambazo zitajenga mradi huu ni kampuni kubwa za kimataifa ambazo zinazingatia sana eneo hili la afya na usalama wa mazingira, ni lazima wahakikishe wafanyakazi wao wanapata training, wanapata mafunzo katika eneo hili. Vinginevyo, ndugu yangu, itakuwa ni vigumu. Tutaishia kusema fursa, fursa, fursa. Watu watakuwa na expectation za kwamba watapata kazi, alafu mwisho wa siku watakuja kulaumu kwamba mlisema kazi zipo lakini tumeshindwa kuzipata.